Nimeona nitoe ufafanuzi mdogo sana ili tuweze kufahamiana. Nianze na nukta moja. Tafiti huwa hazifungwi. Hasa sisi hatuna sababu ya kufunga tafiti. Tukifunga tafiti ubazi mmoja, tutafungua ubazi mwingine. Kwa nini? Kwa sababu anatumia mgonjwa wa sukari anatumia dawa yetu, mgonjwa wa kansa anatumia dawa yetu, mgonjwa wa moyo anatumia dawa yetu na kadhalika. Kila kitu kinapoingia mwilini kina sababu yake na kuna namna ya kukiondoa. Sasa ukiona dawa inacheza sehemu nyingi, tafsiri yake inakupa taarifa kuwa kuna kila jambo linaweza likafanyika. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuongeza kitu fulani ili tupate jawabu fulani. Hilo ndio jambo muhimu ambalo tunaona tunaendelea nalo. Lakini kama Mungu atajalia, tutafanikisha kwa muda wa mwezi mmoja au siku 15, tafsiri yake ubazi mmoja tutakuwa tumefunga kwa mwezi mmoja au miezi mitatu. Ni miezi inatosha sana na si miezi mingi kwa kuondoa tatizo ambalo tunalikusudia. Kwa la msingi ni kujaribu, kujaribu. Ni bora anayejaribu kuliko anayokata tamaa. Anayejaribu anaweza akapata mafanikio au akafanikiwa kwa kile anachokijaribu, lakini akishindwa kujaribu, tafsiri yake hawezi kujua kuna kasoro gani na kitu gani kifanyike ili aweze kufikia katika dhamira anayokusudia. Kwa hili ni jambo muhimu sana, na mshukuru Mwenyezi Mungu, kila tunalofanya tunapata tija ya kutosha. Hakuna jambo tulilofanya likatukatisha tamaa. Kila tunachokifanya tunapata tija yake nzuri. Kwa hiyo la kufanya ni kuendelea kupanua wigo ili tuweze kufikia katika dhamira tunayokusudia. Na dhamira tunayokusudia ni moja tu, kuleta furaha pasipokuwa na furaha kwa muda mfupi na kupunguza gharama za matumizi ya dawa. Maisha yamebadilika, kwa hiyo watu wanahitaji kufanya vitu vingine, kuondokana kimtazamo kwa yeye ni mgonjwa, aendelee afanye shughuli zingine, kilimo, biashara na kadhalika, hata kuendelea kujenga mahusiano mapya katika safari yake ya maisha. Hili jambo linawezekana. Kwa hiyo tutafarijika sana kama utakubali kuingia katika huo msaada, lakini tutafurahi zaidi kama utatuambia kabla hujatumia msaada huu wa dawa mpya ulikuwa katika hali fulani, kwa maana ya kupiga picha. Na usipate tabu ya kusema au kuandika jina lako, hapana. Sisi tunataka vitu viwili tu, tarehe ya siku uliopima na video fupi inaonyesha namna gani damu inawekwa kwenye kipimo, namna gani maji yanawekwa kwenye kipimo, namna gani inatembea, inaandika nini. Meseji fupi sana au taarifa fupi sana kwa lugha nyingine, video fupi tunahitaji kutoka kwako. Lakini ndani ya siku 4 zingine, kwa muda wa siku 8, kuna kitu gani kitatokea katika kupoteza ule mstari. Kuna watu wenye mafuta, damu yao ina mafuta kidogo, kunakuwa na shughuli pevu. Lakini naamini kwa msaada huu ambao tunakuja kutoa, sisi tunataka tuangalie tumeweza kwa muda wa mwezi mmoja, kwa maana ya kushuka. Lakini tunataka tuangalie wale wenye mafuta mengi mwilini wamepata tija kwa kiasi gani. Kwa hiyo tutatoa chupa moja ya 49 kwa sababu tunaamini 49 ni msingi imara wa kuimarisha kinga. Wakati unasafisha damu zisije na kinga zikawa zimepungua, ndio maana tunatoa chupa moja kwa muda wa mwezi mmoja. Kutumia mara moja 49 inaweza kuleta tija ya kutosha. Lakini tunataka damu iwe active sana, ndio maana tunatoa Charmin T, ambaye utapewa Charmin T, utapewa na chupa moja 49, utapewa na hiyo dawa ambayo tunaamini ni msaada mkubwa kusaidia watu ambao tunataka tuingie katika majaribio ya muda mchache sana, kwa maana ya muda wa mwezi mmoja, lakini tunaanza kukagua ndani ya siku 4. Hili ni jambo muhimu sana, nimeona nilitolea ufafanuzi. Atakayetaka, na ujumbe huu nitaupeleka moja kwa moja YouTube. Atakayotaka tutamhudumia, halafu huko mbele sasa tutaenda katika bei ambazo tunaamini zinaendana na ukubwa wa tatizo jinsi lilivyo. Hili ni jambo moja ambalo nimeamua kuzungumza, na nimealikwa kwenye Plus TV Clouds Plus siku ya Alhamisi saa 1 nitakuwa live. Kwa hiyo unaweza ukaandaa maswali yako na ushauri wako. Sikiliza atachokiongea T.R.Msigwa katika kipindi hicho, lakini dhamira kubwa si kusema tunachojua. Dhamira kubwa ni kuelekeza uende kwenye YouTube yetu ya TR4 Media uone namna gani tunavyofanya kutatua matatizo yanayowakabili watu. Na tulisema kama sio wiki inayokuja tutarusha kipindi katika TV ambayo tunaamini inaonekana na Watanzania wengi. Maana ya kurusha kipindi hichi ni moja tu, kuitaarifu jamii ya Kitanzania kuwa kuna suluhisho. Sasa hivi tunaingia katika maambukizi ya tatu ya ugonjwa wa korona. Korona inamtesa mtu au virusi vinamtesa mtu ukiwa mfumo wake wa kinga sio rafiki. Kwa hiyo unapotumia dawa ya kuimarisha kinga, kinga zikawa rafiki, unaweza ukakabiliana na changamoto za matatizo yataweza kujitokeza wakati umepata magonjwa hayo. Kwa hiyo ni vyema na ni wakati mzuri sana wa kutumia dawa ambazo msingi wake ni imara katika kupambana na maradhi nyemelezi katika mwili wa mwanadamu. Kutokana na maisha kuwa sio rafiki, watu hatuli kwa wakati, lakini hata tukila kwa wakati tunakula chakula ambacho hakina tija katika mwili wa mwanadamu. Tija yake ni kidogo sana. Tunapoza tu ile pressure ya njaa, lakini protini za kutosha hatuingizi katika mwili wa mwanadamu. Hili nalo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo ujio wa 409 inakwenda kukidhi haja ya Watanzania, kukidhi haja ya Wakenya, kukidhi haja ya watu wengine wa Afrika Mashariki, kwa sababu video hii nimeituma kwenye Facebook, nimetuma kwenye tayari ndugu zangu wa Kenya wanauliza ni kiasi gani nao tushiriki kuingia katika mfumo huo ili na sisi tuweze kupata tija hiyo, na watu kutoka katika mataifa mengine wanaona kuna kila sababu ya msingi nao kuingia katika tafiti hiyo ambayo ni ya watu 25 tu. Watu 25 tu. Baada ya 25 tutaonesha kile tulichokifanya kwenye jamii, tuone tumefanikiwa kwa kiasi gani. Lakini dhamira ni ile ile, kushusha muda, sio kuondoa virusi kwenye damu au kupoteza ule mstari. Nakumbuka kipindi kilioisha siku mbili nyuma nilisema nilikutana na dada yangu Morogoro, aliniambia kaka, kwa kweli mstari umepoteza uasilia. Nikamwambia kazi tunaofanya ni kubwa sana kwa sababu kuu mbili tu. Kipimo aliotengeneza kipimo ameonyesha zile hatua. Hatua ya mwanzo mtu anapata maambukizi na kipimo kinasemaje? Hatua ya pili kipimo kinasemaje? Hatua ya tatu kipimo kinasemaje? Sasa kama una mwaka mmoja